Shukrani, pongezi zangu na shukrani zangu za dhati kwa uongozi wa shule kwa maana ya bodi ya shule pamoja na wazazi kwa kweli kwa kunipa nafasi ya upendeleo ya kunialika niwe mgeni rasmi kwenye mahafali haya ya kidato cha 4 ya mwaka 2024. Najua mngeweza kualika viongozi wengi, lakini mkakaa mkasema mnipendelee nami nijumuike nanyi kwenye jukumu hili. Nawashukuru sana, nasema asanteni sana. Lakini la pili, wakati nasoma risala ambayo nimeambiwa watoto wanaohitimu leo ni 134, lakini nikapata pia na taarifa ya maendeleo ya shule, na taarifa yetu kwa kweli kwa haraka haraka inatia moyo, kwa sababu mwaka 2021 tulikuwa na division 1 6, division 2 9, division 3 21 na 0 20 4 103 na 0 25. Lakini mwaka 2022 tulikuwa na division 1 17, maana tumeongezea kutoka kwenye 6 mpaka 17, division 2 16, division 3 39, division 4 77 na division 0 zilikuwa 5. Lakini kwa mwaka jana, mwaka 2023 tulikuwa na division 1 8, kwa hiyo zilipungua kidogo kutoka 17 mpaka kufika 8. Division 2 21 ziliongezeka kutoka 16 mpaka 21. Division 3 zilishuka kutoka 39 mpaka 17. Division 4 ziliongezeka, maana zilikuwa 77 zikaongezeka mpaka 96, lakini na division 0 pia ziliongezeka kutoka 05 mpaka 9. Kwa unaona kabisa mwaka jana kidogo palikuwa pana changamoto. Ni imani yangu kwamba mwaka huu jitihada zaidi zimefanyika kutokana na taarifa tulizosoma. Wazazi mmetoa ushirikiano wa kutosha, walimu wamejituma zaidi, wanafunzi wana morali mkubwa zaidi. Kwa hiyo ni imani yangu kwamba mwaka huu tutakwenda kabisa kuondoa division 0, lakini tutakwenda kuongeza pia na madaraja mengine, kama daraja la kwanza, la pili, la tatu pamoja na la nne. Naomba mjipigie makofi wanafunzi, kwa sababu naamini mmejiandaa vizuri. Lakini pamoja na hayo, kama jimbo, kwa sababu elimu ni kipaumbele chetu, tarehe 5 mwezi wa 10 ilikuwa ni siku ya walimu duniani. Tuliona walimu wetu kwa ujumla wake wamefanya kazi nzuri na kazi kubwa sana ya kuleta taaluma kwa jiji letu pamoja na changamoto mbalimbali. Kwa hiyo tukasema inawezekana siku za nyuma walikuwa wanafanya vizuri, lakini walikuwa hawapati motisha yoyote. Tukasema mwaka huu kupitia siku ya walimu duniani tuandae motisha maalum kwa ajili ya walimu wetu. Tukasema kumpa fedha kila mwalimu hatusingeweza, na hata tungempa fedha, fedha huwa haitoshi. Tukasema tuwatafutie kitu kidogo cha thamani kwa walimu wote wa jimbo la Arusha mjini, ambao tulipata taarifa tulikuwa tuna walimu 4954. Tukaona kupitia kampeni ya Daktari Samia Suluhu Hassan ya masuala ya nishati safi ya kupikia tuweze kutoa zawadi ya motisha kwa walimu wote wa serikali na wa private kwa shule zote za msingi na sekondari. Tuliwapatia zawadi ya majiko madogo ya gesi, sio kwa sababu hawana uwezo wa kununua majiko, ni sehemu ya kutambua na kukubali kazi kubwa wanayofanya kwa kujitolea katika kushinda na watoto wetu, kuwaelimisha watoto wetu ili tuweze kuwa na taifa bora siku zijazo. Hongereni sana walimu kwa kazi kubwa na nzuri mnayofanya kwenye jiji letu. Lakini pia tuliambiwa kumekuwa kuna changamoto kubwa sana ya ufanyishaji wa mitihani, kiasi ambacho wazazi wamekuwa wanachangishwa fedha nyingi ili tuweze kufanya mitihani katika shule zetu zote za msingi na sekondari. Nilifanya kikao na wakuu wa shule katika shule ya Arusha Girls. Moja ya changamoto walioniambia ni changamoto hiyo, na mimi nikawaahidi nitatoa ushirikiano kuhakikisha kwamba tunatafuta mashine za kisasa kwa ajili ya kuweza kudurufu mitihani ili tupunguze changamoto hiyo ya michango kwa wazazi mbalimbali kwenye jiji letu. Baadaye wakaniambia wanaomba mashine 4 kwa ajili ya kazi hiyo, na mimi nikasema badala ya kuwapatia mashine 4, siku ya walimu duniani tarehe 5 mwezi wa 10 mwaka 2024 niliwapatia mashine 4, mbili walizoomba kwa maana moja msingi, moja sekondari na mbili za akiba, ili ikitokea moja wapo mpata changamoto ziweze kusaidia, na mashine hizo zilikuwa na thamani ya shilingi milioni 50 na nimeshazikabidhi tayari kwa ajili ya kuweza kuanza masuala ya mitihani na masuala mengine. Lakini nitumie fursa hii kumshukuru sana Daktari Samia Suluhu Hassan kupitia mkurugenzi wa jiji la Arusha, kupitia madiwani wetu wa jiji la Arusha, ameweza kutoa maelekezo na zitapatikana karatasi zote kwa ajili ya kufanyia mitihani wanafunzi hawa, mtihani wa muhula kwa maana ya mwezi wa 6 na ule mtihani wa mwisho mwa mwaka. Na hapa atakuwa na mwanafunzi yote atakayechangishwa fedha kwa ajili ya makaratasi kwa ajili ya mitihani hiyo ya muhula na mitihani ya kumaliza mwaka. Tumpongeze Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuungana nasi na kuondoa changamoto hiyo kwa wanafunzi. Lakini bado pia Daktari Samia Suluhu Hassan tulimfikishia kilio, tukamwambia kwamba tumekuwa na changamoto, wanafunzi wengi wakimaliza kidato cha 4 wanapangiwa shule za mbali. Inawezekana huko wanakopangiwa, kwa sababu bado elimu ni bure kwa kidato cha 5 na cha 6, lakini bado wazazi wanakuwa na mzigo mkubwa sana. Wanatakiwa kumlipia mtoto nauli ya kwenda na kurudi, wanatakiwa mnunulie vifaa mbalimbali vya kutumia kule mashuleni, gharama zake kujumlisha utakuwa ni mzigo mkubwa sana. Pale kwenye ofisi ya mbunge tumepokea wanafunzi wengi sana kupitia wazazi wao ambao wamepangiwa shule mbalimbali mikoani, wanashindwa kwenda kwa sababu ya gharama kubwa za kuwapeleka watoto kwenye maeneo haya. Ndio maana ikakubalika sasa tuanzishe jitihada mbalimbali za kuongeza vidato vya 5 na vya 6 katika jiji letu la Arusha. Na mpango wetu sisi ni kusema tunajenga shule za kidato cha 5 na cha 6 kwa tarafa zote. Tarafa yetu iliyopo hii ya Elerai, tarafa ya Suye na tarafa nyingine ya pale mjini kati, ili kuhakikisha kwamba kila tarafa inakuwa na kidato cha 5 na cha 6, ili watoto wetu wakifaulu, kwa wale wazazi ambao hawana uwezo wa kupeleka watoto wao mbali, basi tuweze kuwapatia shule katika eneo hili. Na kwa kuanzia shule yetu ya sekondari ya Kinana kwenye kata ya Muriet imependelewa, sasa itakuwa ndio shule itakayoanza katika mpango huu kwa kusema tunajenga elimu ya kidato cha 5 na cha 6. Na katika mpango huo Daktari Samia Suluhu Hassan kwa mwaka huu wa fedha, kupitia hoja ambazo zilijengwa na wenyeviti wetu wa serikali za mitaa, diwani wetu wa kata, ameweza kutoa shilingi milioni 513 kwa ajili ya shule yetu hii ya Kinana Sekondari. Na milioni 513 tutatumia milioni 150 kwa ajili ya madarasa 8 mliotuambia ambayo yana uchakavu. Badala ya kukarabati tutajenga kwanza madarasa mapya 6, alafu na mwaka wa fedha unaokuja tutamalizia nayo madarasa mawili yaliyobaki. Lakini pia ametoa kiasi cha shilingi milioni 348 kwa ajili ya kuanzisha mchakato wa ujenzi wa shule mpya kabisa ya kidato cha 5 na cha 6. Na fedha hizo zimekuja na maelekezo kabisa. Tutajenga mabweni mawili ambayo yatatumia kiasi cha shilingi milioni 240. Tutajenga vyumba 4 vya madarasa vipya, ukiacha hivyo vinne ambavyo nimezungumza ambavyo vitatumia kiasi cha shilingi milioni 100. Lakini tutajenga pia na matundu ya vyoo yatakayotumia kiasi cha shilingi milioni 18. Lakini pia kwa ujumla sasa ndio itakuja hiyo milioni 348 ukijumlisha na milioni 150 nyingine ambazo zitajenga madarasa mengine mapya itakuwa ni milioni 513. Pige makofi kwa Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuijali kata yetu ya Muriet, kwa kuijali shule ya sekondari Kinana, lakini pia na kwa kuwajali Watanzania. Lakini pamoja na hayo tuna mpango pia wa kujenga shule nyingine ya msingi mpya, tunaita shule ya msingi kule Muriet Mashariki. Ni shule ambayo kazi kubwa imefanyika, mwenyekiti wa mtaa alipigia debe sana, diwani ameipigia debe sana, chama kinachotawala kimepigia debe sana, na tayari serikali imeshatoa fedha kwa ajili ya kununua eneo ili tuweze kuanza kujenga shule ya msingi kule Muriet Mashariki. Na tutajenga shule ya msingi ya ghorofa, na tutataka iwe shule ambayo imepangiliwa vizuri, kuwe na maeneo ya michezo, kuwe na maeneo ya madarasa ya kusomea wanafunzi, kuwe na maeneo ya shule za walimu, ili iwe ni shule ya mfano kwenye kata yetu ya Muriet. Naomba tumpigie makofi Daktari Samia Suluhu Hassan. Na wakati nilipokuwa hapa, mwenyekiti wa mtaa ameniletea kinoti, mtaa Elwani, anasema pia alishamnong'oneza diwani kwamba hata pia kwenye mtaa wetu huu tunahitaji kuwa na shule mpya ya msingi. Nadhani kazi ya kwanza ya kufanya, mkae kwenye ward C chini ya mwenyekiti Mheshimiwa diwani, mtafute eneo Mwisho wa siku tuanze kupigania namna ya kupata fedha ili kama kufanya kule mashariki tuweze pia kufanya na hapa Elewani, ili watoto wetu wasipate adha ya kwenda mbali zaidi kusoma shule za msingi, wasome katika shule yetu ya hapa hapa. Na Mheshimiwa diwani amesema vizuri, na Mheshimiwa pia diwani wa mstaafu pia naye amesema vizuri, wenzetu walianza kufanya kazi kubwa na kazi nzuri ya kujenga shule yetu ya sekondari ya Kinana. Tumekuta walipoishia na sisi tukaendeleza. Lakini ukiacha shule ya Kinana peke yake, bado tumeongeza na shule nyingine za sekondari, tena shule za gorofa. Tumejenga shule ya sekondari ya Arusha Telat, tumejenga shule ya sekondari ya Arusha Muriet pale kwenye eneo la NSSF. Kwa tumeshaongeza, tumejenga shule nyingine mbili za sekondari, kiasi ambacho kwenye kata ya Muriet peke yake tuna shule mpya kabisa za sekondari tatu. Piga makofi kwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Mwambie jirani yako, hapa hakuna maneno, hapa ni vitendo kwa kwenda mbele. Ukitaka kuona shule utaziona, na sio shule moja. Wewe ushaona wapi? Kuna majimbo mengine wanahangaika leo kujenga sekondari kwenye kila kata. Sisi leo kwenye kata moja tunajenga shule tatu. Mwambie jirani yako kazi inaendelea. Lakini bado pia kipindi hiki cha ubunge, ndugu wananchi wenzangu na wazazi, tumeweza kujenga shule mpya tano za sekondari. Tumejenga shule ya sekondari Unga Limited, tena shule ya gorofa mpya kabisa. Tumejenga shule ya sekondari nimewaambia hapa ya Arusha, hii ya Muriet Mlimani ni ya gorofa. Tumejenga shule mpya ya sekondari kata ya Sekei. Tumejenga shule mpya ya sekondari kata ya Moshono kule Kalimaji. Tumejenga mpya ya sekondari kata ya Olmot kule Mirongoini. Na tumejenga shule hizo kupitia Daktari Samia Suluhu Hassan, na hakuna mwananchi yoyote ambaye amechangishwa fedha kwa ajili ya ujenzi wa shule hizo. Piga makofi kwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Na tumejenga shule mpya za msingi za gorofa. Nenda kule Lemara, tumejenga shule ya gorofa inaitwa shule ya Masai. Nenda kule Olmot, wakati tunafanya kampeni nilifanya ziara kule, wananchi wakaniambia kwamba watoto wanatembea kilomita 18 kwenda kwenye shule ya msingi, kilomita 9 kwenda kilomita 9 kurudi. Tumejenga shule mpya ya msingi Nafco, shule ya gorofa. Sasa hivi wanafunzi hawatapata tena ile adha ambayo walikuwa wanaipata kama siku za nyuma. Piga makofi kwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo kwenye sekta ya elimu mambo yaliyofanyika ni mengi, mambo yaliyofanyika ni makubwa. Ukiona mtu yeyote anakuja anasema hakuna kilichofanyika, mwambieni atutengee tu siku moja, tutampa usafiri, tutamtembeza aende akaone mambo makubwa yaliyofanyika ndani ya miaka hii minne kupitia Daktari Samia Suluhu Hassan. Lakini bado ukiacha elimu, mtakumbuka hasa nyinyi wananchi wenzangu wa kata za pembezoni, kata ya Muriet, kata ya Telat, kata ya Moshono kule chini, kata ya Olmot na kata ya Olasiti. Tulikuwa na changamoto kubwa sana ya umeme, hasa ukianzia kwenye eneo la bypass, baada ya barabara ya bypass kushuka huku chini, changamoto ya umeme ilikuwa ni kubwa sana. Tukajenga hoja kwa kuanzia, tukaleta mradi mkubwa unaitwa mradi wa Peri-Urban, mradi wa vijiji mji, mradi ambao unatakiwa uende vijijini, lakini tuliweza kujenga hoja na tukashawishi ule mradi ukaja kwenye jiji letu la Arusha. Tukaweza kupeleka nguzo za umeme na kusambaza nyaya kwenye maeneo karibuni yote ya pembezoni. Lakini baada ya kuona bado changamoto hiyo ni kubwa, tukaenda kujenga hoja bungeni, tukapeleka maombi maalum kwa mitaa 15 katika jiji la Arusha ambayo tumeomba Daktari Samia Suluhu Hassan atupatie fedha maalum kwa ajili ya kuondokana na changamoto hiyo ya umeme kwenye mitaa iliyobaki. Na leo nayo furaha kuwajulisha kwamba Daktari Samia Suluhu Hassan ameridhia na ametoa kiasi cha shilingi bilioni 2.1 kwa ajili ya kupeleka umeme kwenye maeneo yafuatayo ambayo nitayasomea hapa. Kwenye kata yetu hii ya Muriet, maeneo yote viporo yaliyobaki tunakwenda kuyapatia umeme, na maeneo hayo ni mtaa wa Nado Kati, mtaa wa Nado Kusini, Ngolienito, Oldonyokumri na mtaa wa Mashariki. Jitihada zilishaanza, tumeangalia changamoto zilizobaki kwa sababu wananchi wanafanya maendeleo ya ujenzi kila siku. Kwa hiyo haya maeneo tumepata 2.1 bilioni maalum kwa ajili ya kwenda kumaliza changamoto ya umeme kwenye Maeneo hayo yaliyobaki. Tumpigie makofi Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kutujali. Lakini bado pia tutapeleka kwenye kata ya Telat ambako na kwenyewe pia ni pembezoni. Tutapeleka kwenye mtaa wa Maskilia, mtaa wa Laitayoki, mtaa wa Bondeni Kati na mtaa wa Olepolos. Tutapeleka pia na mtaa wa kwenye kata ya Olmot kwenye mitaa mitatu, mtaa wa Milongo Ine, mtaa wa Nafco na mtaa wa Olmot. Lakini tutapeleka pia kwenye kata ya Olasiti, tutapeleka kwenye mitaa miwili, mtaa wa Ololesho na mtaa wa Kimindolosi, na tutamalizia kwenye kata ya Moshono, kuna mtaa wa Olekelia na wenyewe pia ulikuwa na changamoto. Kwa hiyo tutapeleka umeme kwenye mitaa 15 na tumeshapokea kiasi cha bilioni 2.1 kimeshafika kwenye jiji letu la Arusha kupitia wenzetu wa TANESCO na REA, na tumekubaliana kwamba kabla ya tarehe 28 ya mwezi huu wa 10 mtu wa survey atakuwa ameshakuja, atapita kuanza kusurvey nyumba za watu mbalimbali, na baada ya hapo nguzo zitakwenda na umeme utapatikana. Piga makofi kwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo tukisema Daktari Samia Suluhu Hassan mitano tena, kazi iendelee, tunamaanisha kwa sababu kazi waliyofanya ni kazi kubwa na ni kazi nzuri sana. Na wengine ambao hawaijui Muriet tulikotoka nayo wanaweza wakatubeza. Muriet ambayo zamani wakati wa mvua ulikuwa lazima uvae nailoni ndio uweze kutembea. Sasa hivi changamoto zipo, lakini nataka niwaambie tulikotoka ni mbali kuliko tuliko sasa, na tutaendelea kuipigania Muriet yetu mpaka tuone mwisho wake ni wapi. Bila kuwa na bajeti, na mchakato wa bajeti unaanzia chini. Wanakaa wenye viti wa serikali za mitaa, kila mwenyekiti kwenye mtaa wake anasema changamoto za mtaa wake, wanazipeleka kwenye kamati ya maendeleo ya kata WDC, ambayo mheshimiwa diwani ndio mwenyekiti wa kamati ya maendeleo ya kata. Anakaa na wenye viti wake wa mitaa, wanachakata changamoto zote zilizopo. Wakimaliza wanapeleka halmashauri, zinakaa kamati mbalimbali. Na kwenye halmashauri mbunge kwa nafasi yangu pia naingia vikao vya madiwani, naingia kamati ya fedha, naingia na baraza la madiwani. Tunachakata yale ambayo mheshimiwa diwani na madiwani wengine wameyaleta. Tukimaliza tunakaa baraza la madiwani, tunapitisha mapendekezo. Baada ya yale mapendekezo, sasa mbunge nayachukua mapendekezo yale ya kata zote na mitaa yote na kwenda kwenye Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwenda kutetea yale ambayo tumeyapitisha na wenzangu kwenye ngazi za chini ili yaende yakapite. Mbunge ukiwa legelege, ukisinzia kule bungeni, mambo huku yatakuwa ni changamoto. Kwa leo nayo furaha ya kuwajulisha kwamba kupitia Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambao tulimaliza tarehe 30 ya mwezi wa 6 mwaka 2024, tumepitisha bajeti ya bilioni 30 kwa ajili ya kununua mabomba na kupeleka mtandao wa maji kwenye jimbo lote la Arusha mjini. Tumpige makofi Daktari Samia Suluhu Hassan. Kwa kazi ya wataalamu mamlaka ya maji ya USA, kazi yao ni kufata michakato ya manunuzi, kuhakikisha kwamba wanafata sheria, wanafata taratibu, wananunua hayo mabomba, lakini mwisho wa siku wanawatambua wananchi wote wenye changamoto za maji kwenye maeneo mbalimbali kwa kushirikiana na wenyeviti wetu wa serikali za mitaa, kwa kushirikiana na mheshimiwa diwani kama kiongozi mkuu kwenye ngazi ya kata, ili wananchi wote wanaohitaji maji tuhakikishe kwamba wanafikishiwa maji, kwa sababu tayari kama mwakilishi wenu kwa kushirikiana na wawakilishi wenzangu, maana madiwani na serikali za mitaa, tumeshaweza kupitisha fedha kiasi cha bilioni 30 kwa ajili ya jiji la Arusha peke yake, ili tuweze kuondoa kabisa changamoto ya maji kwenye jiji letu. Piga makofi kwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Lakini bado pia kupitia Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambao liliisha tarehe 30 mwezi wa 6 mwaka 2024, tuliweza pia kupitisha bajeti ya barabara. Tumepitisha bajeti ya barabara kwenye maeneo matatu. Eneo la kwanza, tumeona kilio cha barabara ni kikubwa sana hapa jijini Arusha. Lakini sisi kama wananchi wa Arusha tunajua tunayo milima ya kutosha kwenye maeneo mbalimbali. Tunachokosa sisi ni mitambo kwa ajili ya kujenga barabara zetu. Kwa napenda niwajulishe kwamba kupitia bunge hili la Jamhuri ya Muungano tumeweza kupitisha fedha ambazo mchakato wake ulianzia kwenye ngazi ya mtaa, ngazi ya kata, ngazi ya halmashauri na tukamalizia kule bungeni. Tumepitisha kiasi cha bilioni 2 ili mkurugenzi wa jiji aende akanunue mitambo Kwa ajili ya kuanza kurekebisha barabara zetu. Wakati ambapo TARURA hawana fedha, sisi tuchukue mitambo yetu, tuweke mafuta, tukachonge kila barabara yenye sifa na isiyokuwa na sifa ili mambo yaweze kwenda. Kwenye bilioni 2 hizo tumesema tutanunua greda moja, tutanunua compactor moja, lakini pia tutanunua na tipa mbili kwa ajili ya kuweza. Leo Mheshimiwa diwani hapa akisema kwenye kata yangu kuna changamoto ya barabara, basi inachukuliwa greda, compactor, zile tipa, anapewa na mafuta, ye kazi yake na vitu vyake, serikali za mitaa wanapita kwenye kila mtaa kurekebisha barabara zote ili wananchi wenzangu wasiwe na changamoto hiyo. Mpige makofi kwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Mwambie jirani yako huo ni uongozi unaoacha alama. Kwa hiyo tumepitisha bajeti pia ya kiasi cha bilioni 4.3 kwa ajili ya kurekebisha barabara mbalimbali za jiji la Arusha. Hizi zitatumika maeneo mbalimbali. Tunaendeleza lami, kuna barabara ya Kijenge Ngulelo kule kata ya Kimandolu kuna lami inaendelea. Kuna barabara yetu hii ya Oljoro Kisimani au ya kwa Shangazi na yenyewe pia lami inaendelea. Tumeongeza tena fedha mwaka huu tutajenga mita nyingine 400 hadi tuunganishe kule na kituo cha polisi. Lakini kuna barabara ya lami katika maeneo mbalimbali zinajengwa jiji letu la Arusha ambayo yenyewe bajeti yake tumetenga kiasi cha bilioni 4.3. Lakini nimeona pia hapa kwenye risala nimesema pia mnahitaji barabara hii ya Nadosoito kuja mpaka shuleni na yenyewe pia ifanyiwe marekebisho. Napenda kuwajulisha kwamba kupitia bunge la bajeti tumetenga kiasi cha milioni 70 kwa ajili ya kuendelea kurekebisha barabara hii, lakini pia tumetenga pia kiasi cha milioni 70 kwa ajili ya kujenga mitaro kiasi cha mita 700 au 0.7 kilomita, kwa sababu barabara zetu bila kuwa na mitaro kila mwaka tukizijenga mvua ikija itakuwa inaziharibu, lakini tukianza kuzitengenezea mitaro itatusaidia sana kuzifanya ziendelee kuwa salama. Kwa hiyo barabara hii tumejengea kama milioni 140, milioni 70 kwa ajili ya kurekebisha barabara, lakini na milioni 70 nyingine kwa ajili ya kutengeneza mitaro ili barabara yetu iendelee kuwa salama zaidi. Piga makofi kwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Lakini tumetenga fedha pia kwa ajili ya barabara ya Meshuko, tutajenga pale kilomita 1.4. Kuna barabara mmeita ya Gambo kilomita 1.3. Kuna baa mpya kule na kwenyewe kilomita 0.8. Barabara ya Muriet Sojoma na yenyewe kilomita 2.8. Barabara ya BBC tutajenga kilomita 4.5. Barabara ya Oljoro Terat kilomita 6 na yenyewe tumetengea milioni 90. Sojema Mashariki milioni 30. Lakini pia tumetenga kiasi cha shilingi bilioni 2.1 tutajenga barabara ya lami kule, barabara ambayo inaunganisha kata ya Unga Limited mpaka kata ya Sokoni 1. Maana tumeweka utaratibu toka TARURA imeanzishwa kumekuwa na ugumu sana wa kutenga fedha, lakini tulitoa maelekezo kule kupitia bungeni na maelekezo yakaenda kwenye halmashauri zote, lazima kila mwaka wa fedha tutenge fedha kwa ajili ya kujenga barabara za lami. Mwaka huu tumetenga 2.1 bilioni kwa ajili ya barabara za lami na tumekubaliana tutaanza na barabara ile ya Unga Limited ambayo inaanzia pale makaburi ya Baniani, itashuka chini pale ofisi ya mtendaji wa kata, itakwenda mpaka Sokoni 1 kule chini ambayo ina kilomita 1.8. Na tulikuwa juzi na waziri wa TAMISEMI ameshatoa maelekezo, kazi iliyobaki sasa hivi ni kwenda kwenye michakato ya manunuzi ili mkandarasi apatikane na barabara ile iweze kuwekwa lami ili tuweze kuondoa changamoto ya barabara katika jiji letu la Arusha. Maana nimeona pia niyaseme haya kwa sababu wakati mwingine kuna watu wengine hawaelewi. Hakuna maendeleo yanayoweza kufanyika bila kuwa na bajeti. Na bajeti zote za nchi nzima zinapatikana kupitia vikao vya bunge. Na katika jimbo letu la Arusha mjini, mwakilishi mliyekuwa naye kwenda bungeni ambaye anatoka kwenye jimbo la Arusha mjini ni mtu mmoja tu ambaye ni mimi Mrisho Mashaka Gambo. Kwa hiyo ukiona kuna miradi ya maji inakuja, ukiona kuna miradi ya barabara inakuja, ukiona kuna miradi ya umeme inakuja, isingewezekana kama tusingepitisha bajeti kule bungeni. Na sisi tukipitisha bajeti, sasa ni kazi ya wataalamu kusimamia ile bajeti iweze kutekelezwa kama ambavyo tumepitisha. Kwa hiyo nitumie fursa hii kuwaomba wataalamu wote wa TANESCO, wataalamu wa mamlaka ya maji, wataalamu wa jiji la Arusha na wataalamu wengine wote kuhakikisha kwamba wanakwenda kutekeleza bajeti kama tulivyoipitisha na bunge ili wananchi waweze kunufaika na maendeleo katika jimbo letu la Arusha mjini.
Kwenye kumalizia, tumekuwa na changamoto pia kwenye masuala ya mahakama. Mahakama zetu nyingi ziko pale pale katikati ya mji, na juzi nilikutana na Jaji Mkuu wa Tanzania hapa Arusha, nikamwambia mheshimiwa, sisi tunazo mahakama, tunashukuru, tuna mahakama ile kuu iko pale, tuna mahakama ya wilaya na tuna mahakama ya mwanzo ya Maromboso, lakini zote zimekaa sehemu moja. Mji wetu wa Arusha umetanuka sana, kwa tunahitaji kuwa na mahakama upande huu Muriet Terrat huku, na tunahitaji kuwa na mahakama nyingine ule upande wa Olmot kule ambako tunajenga uwanja wa kisasa, uwanja wa mpira. Tumekubaliana na amenihakikishia kwamba tayari, kwa sababu sisi jiji la Arusha kipindi chao hawa kina mzee Ole Seki walitenga eneo, kuna eneo moja tulikuta hapo la ekari 20. Kwa tumechukua ekari 5, tumeshatengeneza hati tayari, na jaji mkuu amenihakikishia kwamba watafanya kila linalowezekana, kwa sababu tumeshapata hati tayari na tumewakabidhi eneo bure ndani ya mwaka huu 2024, kabla hatujafika Januari mwakani, mkandarasi atakuja kuripoti site na tutajengewa mahakama ya mwanzo kwenye kata yetu ya Terrat hapa, ili wananchi wa Muriet, Terrat na maeneo mengine mkiwa na masuala ya kimahakama mtafuta haki zenu, sio lazima muende kule mjini, mtapata huduma zenu mahakama hapa hapa. Piga makofi kwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo nimeona niseme hayo kwa sababu ni masuala ambayo pia yanatuhusu, pamoja na masuala ya elimu, lakini pia na masuala mengine ya maendeleo ni muhimu. Nimeona hapa pia mmetuambia changamoto nyingine mbalimbali ambazo nyingi tumezisemea, kama hii ya uchakavu tumeisemea, ishafanyiwa kazi tayari, milioni 150 imeshatengwa kwa ajili ya kujenga madarasa mapya 6, na mwaka wa fedha unaokuja tutamalizia mengine mawili yaliyobaki. Fedha tumeshaleta nyingine kwa ajili ya kuanza kidato cha 5 na cha 6 katika eneo hili. Lakini nimesema pia kuna changamoto ya uzio katika eneo hili. Ni jambo ambalo nadhani hawezi kufanya mtu mmoja peke yake, kwa sababu uzio ni kitu muhimu, kwa sababu kinaendana pia na masuala ya usalama wa watoto. Tutakwenda pia kukaa na wenzetu katika halmashauri tuone tutafanyaje kwa kushirikiana na mheshimiwa diwani pamoja na viongozi wengine. Lakini nikasema kama kawaida yangu ilivyo, huwa tunapenda kuchochea maendeleo. Wakati unapokwenda kuwashauri wenzako mfanye kitu, lazima na wewe uanzishe kidogo. Kwa mimi niwaahidi tu ndugu wazazi, mkuu wa shule, mheshimiwa diwani, kwenye mchakato huo wa kujenga uzio wa shule yetu, mimi nitaanzisha kwa kutoa tofali 5,000 za kuanzia kwa ajili ya kuanza kujenga uzio kwa ajili ya eneo hili.